Mambo yana mamboe ndani ya uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Tayari mashabiki wameshaanza kuingia uwanjani mapema. Saizi ni majira ya saa 6 kwenda saa 7, na kama ambavyo unaona watu hawajali jua, hawajali joto, hawajali kitu chochote. Mapema wamechukua nafasi, wamekaa kwenye maeneo ambayo tiketi zao zinaruhusu wao kuweza kuketi kwenye maeneo hayo. Lakini kubwa wakiwa wanasubiria Mzizima Dabi, lakini wengi wao wakiwa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanautumia au tunautumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Wenyewe watazungumza kile ambacho wanahisi kitakwenda kutokea kwenye dakika 90 za mchezo huu wa leo. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari, kama kawa, niko poa.
Kama kawaida. Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Malik Abduli, natokea Mwanza hapa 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 hapa.
Unatokea wapi? Mwanza baba. Mbona uwanjani leo mapema sana?
Nimekuja kumuona mnyama kwa sababu sasa hivi Simba ni timu kubwa. Kwanza ukifuatia sasa hivi anapata matokeo mazuri. Sasa hivi anatupa raha.
Haina noma.
Usajili mpya.
Haina noma. Mwanangu, mambo vipi? Wewe unaitwa nani, unatokea wapi?
Fresh kabisa. Naitwa Kurwa Ibrahim toka Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Kwa ulivyoiona timu yako, Azam anaweza akafa ngapi?
Azam hapa tatu hapa zinamuhusu.
Vizuri kabisa.
Yaani kilo safi kabisa.
Haina noma. Mwanangu, haina noma. Oya wewe, umemsikia alivyosema huyo? Umemsikia vizuri? Kapooza lakini mtu mwenyewe umemsikia alivyosema?
Sijamsikia vizuri.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Michael.
Michael. Anasema Azam tatu hakika anakufa.
Kwa kweli lazima afe.
Haya wewe zile tatu nani anaweka?
Tatu. Chama pale ataweka, alafu anafuata nani yule? Ntibazonkiza ataweka.
Mbili hilo he.
Yeah, mwingine tena. Sasa huko tutatokea nyuma, beki mmoja atafunga pale. Hey.
Bwana hauna baya. Mambo?
Poa. Mzima.
Wewe si mwanangu.
Mimi naitwa Doto.
Unaitwa Doto.
Doto.
Doto. Bwana amekuruhusu kweli Doto kuwahi saizi mapema?
Yeah.
Vizuri kabisa.
Yaani fresh.
Kwa hiyo ushashiba, ushakunywa maji ya kutosha?
Ndio hivyo.
Haya, hauna baya.
Haya.
Ehe. Kuna maua hapo chini. Ndo napenda maua hatari. Bwana, ngoja nikae hapo. Kumbe mimi mnene. Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Boniface Mwayego.
Unatokea wapi?
Mkuyuni Mwanza.
Mkuyuni? Wewe kwa mfano unaambiwa umsaidie Benchikha leo. Hebu nitajie wachezaji unaotaka waanze.
Mimi leo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Shuma Zawei, Baba Isaya. Na pembeni namuingiza Shabalala katikati.
Basi una baya, una baya, una baya, una baya. Bwana, umemsikia mwanao?
Nimesikia.
Kwa booster hilo lolitaja umelisikia?
Yaani hiyo lazima Azam afe.
Hilo booster hilo.
Afe lazima magoli matatu.
Kila mtu bwana anasema tatu tatu.
Lazima afe. Lazima afe. Kwa jina naitwa Juma Sylvester, natokea Kishiri.
Haina noma. Wewe kidogo burudani lazima iwepo. Maua. Wewe unacheka cheka nini wewe, maua uyapendi? Maua. Mbona kae hapa kidogo hapa kati. Sogea. Maua mazuri ya. Hujaimba wimbo?
Oh, wimbo umeimba sana.
Haya, ngoja. Mambo?
Poa.
Umependeza?
Asante.
Unaitwa nani?
Esther Gerard.
Unaitwa Esther. Unatokea wapi?
Eneo hili la Kirumba.
Kirumba. Mbona umependeza Esther?
Kawaida ya Simba.
Acha bwana.
Kawaida wana Simba.
Umekuja peke yako na shemeji?
Mwenyewe.
Umekuja mwenyewe? Umeruhusiwa? Niambie nini kinachokuvutia wewe?
Simba popote ilipo si tupo.
Acha bwana wewe.
Yes.
Hongera.
Asante.
Utarudi nyumbani ukiwa na furaha leo.
Kabisa, bao mbili za wazi.
Acha bwana wewe.
Yes.
Mambo?
Poa.
Ngoja nikusaidie mwamvuli, usipate wala shida. Sio ukasema wewe sio. Sasa nacheka nimemsaidia mwamvuli. Mkono kule begi. Nyinyi mna cheka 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 nini? Wengine sijawasaidia. Sio wasaidii. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness AK Mama G.
Mama G.
Yeah.
G wewe mtoto wako.
Ndio.
Okay. Happiness Mama G. Wewe saizi uwanjani mapema, nini ambacho kinakuvutia?
Nimefuata chama langu Simba. Dam dam.
Dam dam.
Yeah.
Mchezaji gani nikikwambia hapa unatamani umuone leo?
Kibudi, Aishi Manula, Ntibazonkiza, Chama, wote natamani niwaone leo.
Unatamani uwaone?
Yeah.
Kwa mfano ikitokea kati yao mmoja akifunga, atakuzuia kule, anaweza kushangilia hapa kule chini.
Mpaka uwanjani.
Acha wala.
Yeah.
Haya, asante. Shika mwamvuli. Bwana, mambo mazuri. Basi niacheni hata njia nipite. Au kuna watu namna gani hapa? Maua, mambo mazuri. Mambo? Huyu anataka hata kunisikiliza wewe. Mambo Simba mwenzangu?
Poa.
Mzima.
Safi.
Shika mic vizuri kwanza nije hapa. Simba mwenzangu wamejificha hapa nipite. Naomba nipite. Mambo?
Poa.
Mzima.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Keflin.
Unaitwa nani?
Keflin.
Unatokea wapi?
Mkuyuni.
Aya, tuambie kwa ambavyo umeiona Simba kwenye mechi kadhaa msimu huu, Kitu gani kikubwa ambacho wewe kinakuvutia zaidi? Au kitu gani kinakupa raha na furaha ukikiona wewe kinakufurahisha?
Nikiwa naona wanacheza wachezaji Onana, Inonga, Chama, tafurahi sana.
Inonga. Haya, basi kila laheri leo, furaha utaondoka nayo hapa.
Haya, poa.
Pole. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Wa afya.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Tano Ntambi Kasanga kutoka Tabora.
Kutoka Tabora. Kumbe ulikuwa na timu Tabora?
Yaani hatari sana, Simba inatamba sana.
Acha bwana wewe.
Yaani vibaya mno.
Niambie nini ambacho uwanjani leo kimekufanya umekuja mapema? Angalia pale.
Mimi bwana uwanjani nimekuja mapema kwa sababu ya kuja kushuhudia Simba inavyomnyoa au inavyomkanyaga kanyaga Azam kwa siku ya leo. Yaani leo lazima alambe matatu bila kupungua na bila kuongeza goli lolote, ni matatu. Simba lazima iwapige matatu kwa sababu yani tuseme nani huyu Dube anadharau sana leo, lazima tumuonyeshe CCM Kirumba hapa. Yaani yule lazima aonyeshe. Yaani lazima iwe isiwe.
Haya, ngoja, umemsikia jirani yako anasema?
Yeye nimemsikia rafiki yangu huyu ndugu yangu Shani Adam Abdu.
Huyu na jirani unaitwa nani kwanza? Haya, Shani Adam Abduli. Jirani yako umemsikia vizuri?
Nimemsikia na ndio hivyo.
Ndio hivyo vipi, sema naye tukusikie.
Kwa kweli nina imani sana inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutachukua point 3.
Zinapatikana.
Hata tukifunga goli moja, lakini inshallah kwa kikosi nilicho nacho nitaweza kuchukua alama 3.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Mzee mwenzangu umemalizia kwanza. Kwa mfano unapewa nafasi ya kumsaidia General Benchikha. Hebu nitajie wale watu ambao unatamani wewe wacheze leo.
Leo.
Angalia kule.
Kwa leo natamani wacheze kikosi ambacho kilicheza nani kwa leo natamani kikosi kilichocheza nani kwa Tabora United kiko safi sana na kiamini kinaweza kumvunja nani Azam leo.
Angalia kule. Leo. Hebu nitajie wachezaji watatu au wawili ambao unatamani kuwaona.
Yaani natamani Paps Ngoma, Njobe, Kobla na nani na Chemoro. Na wamisi sana wao wachezaji hao na natamani waone leo.
Yes. Bwana huna baya, huna baya, huna baya. Mtaalamu, Mtaalamu pale huyu Yanga mwekeni kwenye jua. Huyu mtani wetu. Anakuja. Nakuja, anakuja hapa, kuja nishuke. Pole, nakuja hapo. Mwamvuli uko vizuri? Mbali. Sogea hapa. Angalia kule sasa. Mwanangu unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa BM, natokea Msalala.
Msalala.
Msalala Kakola kule.
Kakola. Kwa ambavyo umeliona chama lako msimu huu, unatamani wachezaji gani wapate nafasi ya kwanza?
Baba, yani nikwambie mzee baba, leo Seba namtamani mwenyewe Jobe Magoli aanzishwe. Alafu mbavu ya kulia kule Kibu Denga, Kibu mkandaji mwenyewe yani. Azidi kutukandia wale watu walotuzoea zoea. Leo tunataka tu tufanye ile hitimisho kabisa yani, tuwasafishie.
Mambo yatakuwa mazuri.
Yani 2024 ubabe mwingi na unyama mle mle, au sio?
Mwanangu anaitwa nani? Angalia kule.
Mimi naitwa Chogo Jeyala, Chogo Jeyala.
Chobe ya. Wewe Chobe, uwanjani umekuja mapema leo, nini ambacho kimekuvutia?
Mimi kimenivutia kutokana na kikosi changu kwa sababu nakiamini. Ilipo Simba mimi nipo, nimeanza Tabora, niko hapa, nitakaa hapa siku tatu, mimi nimetokea Mtwara. Niko hapa nitakaa siku tatu mpaka tunacheza na Geita. Ingawa mpaka saizi hatujapata msimamo rasmi ni kwamba Geita tutacheza nao hawa hapa Shinyanga, maana hatuelewi yani.
Wewe sigeita kokote tunawanyoa.
Na tumetoa taarifa jana kwamba hawa wanasema tutaweka Shinyanga, tunaenda nao huko huko Shinyanga. Na labda tu niwape tahadhari waliokuja sijui mambo sijui Azam sijui nini sijui hawa Makolo sijui. Leo hapa Azam hatoki. Yaani atake na sitaki.
Au sio? Sawa. Hapa watu wa Mwanza wanaitwaje watu wa Mwanza? Wasukuma, si ndio? Kuna Msukuma hapa? Yuko wapi? Nikisema wabeja kurumpa. Wabeja kurumpa. Hao ni mashabiki ambao wenyewe
Toleho hange.
Sasa huko unaenda mbali sana huko.
Nakwambia karibu tena.
Karibu tena. Asante sana wabeja.
Au kwa Kisumbwa tunakwambia tulio hange, tulio kandi.
Wabeja.
Unaitikia wabezia.
Wabeja. Hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshachukua nafasi kulingana na tiketi zao ambazo zinaruhusu kwenye maeneo ya kwenda kukaa, na kati ya hao wamezungumza kile ambacho wanahisi kinaweza kutokea kwenye dakika 90 za mchezo huu wa leo. Tuache tuangalie sisi Simba Tutawapelekea pumzi ya moto namna gani Azam FC. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka ndani ya uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.